Hello, mambo. Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na video yetu ya leo basi itakuwa jinsi ya kutengeneza chapati OG, yani chapati hizi ni za maziwa ya unga. Chapati ni tamu sana na ni laini sana kama mnavyoona hapo. Tafadhali ungana na mimi mwanzo wa hii video mpaka mwisho ili upate kujua vipi natengeneza chapati zangu. Na ikiwa hauja subscribe katika channel yangu, tafadhali na kuomba usubscribe na ulike na uniachie comment yako nzuri hapo chini. Na ikiwa hauja ni follow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Kama unavyoona hapo, hayo ndio mahitaji yetu. Utahitaji chumvi, utapima kiasi chako, na maziwa ya unga nimepima vijiko 3 vya kula. Na pia utahitaji na mafuta ya kula ambayo tutakayoyakandia unga wetu, nimepima robo kikombe. Vile vile utahitaji na maji ya uvuguvugu, hayo sio hayajachemka, yani ni maji tu niliyoyapasha moto kiasi. Na pia utahitaji na unga nusu kilo. Changanya kila kitu ulichokiweka humo ndani, yani hakikisha kuwa umechanganya vizuri kama dakika 2 mpaka 3. Na baada ya dakika zako 2 basi utaendelea na kuweka mafuta yako ya kula. Na baada ya kuweka mafuta yako ya kula, changanya vizuri na uhakikishe kuwa kila kitu ulichokiweka humo kimechanganyika vizuri. Basi na baada ya kuchanganya kila kitu chako vizuri, chukua maji yako yale ya uvuguvugu na uhakikishe kuwa sio ya moto sana, yani umeyapasha moto dakika 1 peke yake. Weka katika unga wako na uanze kukandia unga wako. Yaani unga huu wa chapati haufai kukandwa muda mrefu, unaukanda tu kiasi. Endelea kukanda unga wako mpaka utakapopata donge ambalo ni la sawa. Na ikiwa unauona bado unga wako ni mgumu, basi utaongezea maji kiasi pamoja na mafuta na uendelee kukanda mpaka utakapopata unga mlaini. Chapati hizi hazina kazi kabisa na hata zikalala siku ya pili bado zinakuwa laini, yani laini zaidi. Na ikiwa hautakuwa na maziwa ya unga basi sio lazima, unaweza ukatumia unga tu na chumvi pamoja na mafuta ya kula. Basi na baada ya kukanda unga wako kama unavyoona hapo, nimetoa madonge takriban 10. Hapo basi tutaendelea na kutengeneza tabaka zetu. Chukua donge moja baada ya jingine na ukande kama hivyo mnavyoona hapo. Na sio lazima utoe shepu ya duara, unaweza ukatoa shepu yoyote ile, ili mradi upate tabaka nzuri. Na baada ya kukanda kama hivyo basi utachukua mafuta kiasi cha kijiko 1.5 na utapakiza juu ya unga wako. Kisha utachukua unga mkavu na utaweka juu ya unga wako, kisha utakunja kama hivyo mnavyoona hapo. Yaani hapo tunataka chapati zetu ziwe na tabaka ya kueleweka. Na baada ya kukunja kama hivyo basi utaurefusha unga wako uwe mara mbili yake. Kisha utafanya kama hivyo mnavyoona hapo katika video, usokote unga wako mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na kama mnavyoona hapo basi nimeshamaliza kuweka chapati zetu zote tabaka, na hapo basi zipo tayari kwenda kuchomwa. Na uhakikishe kuwa umezifinika kiasi cha dakika 15 kabla ya kwenda kuzichoma. Hapo basi utachukua donge lako uliloliweka tabaka moja baada ya lingine na utakanda kama hivyo. Na hapo basi chapati zako zitakuwa zipo tayari kwa kuchomwa. Na baada ya kukanda chapati yako kama hivyo, teleka pani yako jikoni, kisha upakize mafuta kiasi cha kijiko 1 cha kula. Kisha yakishapata moto vizuri, yani uhakikishe kuwa pani yako imepata moto vizuri. Na ikishaanza kuiva kwa chini, utaigeuza na upande wa juu ili nao upate kuiva.
Utachukua kitambara au unaweza ukatumia tishu au kitu chochote kile ambacho utakachokizungushia chapati yako ili tabaka izipate kuonekana. Zungusha kama hivyo mnavyoona hapo, lakini uwe makini sana ili usichomeke. Na kama mnavyoona hapo, chapati yangu imepata kala nzuri. Chukua mafuta kijiko kimoja na nusu na upakize kwa juu kama hivyo mnavyoona hapo. Na baada ya kupakiza mafuta yako vizuri, geuza chapati yako na uache ipikike vizuri kwa chini, kisha na kwa juu pia unyunyize mafuta kiasi cha kijiko kimoja cha kula na uyapakize kote, kisha ugeuze na upande huo upate kuiva na kupata kala nzuri. Kama unavyoona chapati hizi hazina kazi kabisa, yani ni rahisi kutengeneza. Muda wowote ule unapojisikia kutengeneza chapati zako, basi unaweza ukatumia resipe hii. Kama unavyoona hapo, chapati yetu imepata kala nzuri, na ikishageuka na kupata kala nzuri na kwa chini, basi chapati yako inakuwa ipo tayari. Utaepua chapati yako na utaendelea kuzipika chapati zako zingine mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na kama unavyoona hapo, nimeshamaliza kuzipika chapati zangu zote na zimekuwa laini kama hivyo unavyoona hapo, yani chapati inachambuka hata ikalala siku ya pili bado inakuwa laini kama hivyo mnavyoona hapo. Na resipe hii ni rahisi sana kama ulivyoona hapo. Unaweza ukatolea chapati zako kwa kitoweo chochote unachokipendelea, au unaweza pia ukala kwa viazi vya rojo au nyama kavu au mchuzi wa nyama. Pia unaweza ukalia na maini yako, itategemea na utakavyoyapika mwenyewe. Hope mumeipenda resipe yangu hii na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa hujanifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kote natumia Najla's Kitchen. Na ikiwa una maswali zaidi pia unaweza ukanifollow katika Instagram ukaniuliza maswali yako. Asanteni na kwaherini. Nawatakia siku njema.